Wangu watukufu waalikwa, nimeamrishwa na wazee wangu nizungumze muda mfupi kutokana na mnasaba ambao umetukusanya. Nachoweza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia wenzangu katika muda huu mfupi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na tunamtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tunamshukuru mwenyeji wetu Sheikh Asaa Simba kwa kuandaa iftari hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo ametufuturisha sisi sote katika siku ya leo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandikie malipo ya iftari na sadaka aliyoitoa. Kama ambavyo yeye ametulisha vyakula vya duniani, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amlishe vya duniani pamoja na vya peponi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Ramadhani inakuisha. Ramadhani inakuisha. Baada ya siku chache mno Ramadhani itakuwa haipo. Nachopenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi ni kwamba mazingira yetu yanaonesha huku mwisho wa Ramadhani sisi tayari tumeshachoka. Na hata ukitazama idadi ya watu misikitini inapungua kwa kasi, ni kuonesha kwamba tumechoka. Lakini niwakumbushe ya kwamba ile tunu na ile thamani na zile fursa hasa za Ramadhani, basi huku mwisho ndiko ambako zinapatikana kwa wingi mno. Hivyo hata ukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi utamkuta maisha yake yote kwenye hili kumi la mwisho ndiko alikokuwa akikaza kibwebwe. Watu wa leo wa mpira wanasema haiishi mpaka ishe, na Ramadhani ni hivyo hivyo. Kheri na baraka za Ramadhani haziishi mpaka Ramadhani ishe. Siku tatu, nne, mbili zilizosalia, tunachotakiwa ni kuzitumia kwa umakini zaidi, kwa sababu hujui, pengine huku mwisho ndiko kunako zamu yako ya wewe kusamehewa madhambi yako. Wewe ndiyo umechoka, wewe ndiyo unapunguza spidi ya ibada. Hapana, hayo ni matumizi mabaya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huku mbele ambako tunakwenda ndiko ambako na sisi tunatakiwa tuongeze juhudi zetu za kufanya ibada, juhudi zetu za kufanya amali njema njema mbalimbali, juhudi zetu za kuwasaidia wale wasiojiweza. Huku mwisho ndiko hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Basi tushindane katika kutafuta kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani huku mwishoni kwa Ramadhani. Baada ya kusema haya, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandike na sisi tuwe miongoni mwa wale walioacha huru na moto. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamerufaishwa daraja zao. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao Ramadhani imeingia ikitukuta tuna madhambi tele na iondoke ikiwa imetuacha tukiwa hatuna dhambi hata moja.
Mwenyezi Mungu tunakuomba, na uhakika ni kwamba wewe unayaweza hayo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uturidhie, utusamehe madhambi yetu pamoja na wazazi na mashekhe na walezi wetu. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa nchi na vilivyomo, kisha sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi kwa niaba ya waalikwa tunakushukuru sana ndugu Asaa Simba, lakini naamini sio wewe peke yako, ni wewe na familia yako na watu wako wa karibu waliokushauri jambo hili. Tunatambua unayo kazi kubwa ya kufanya, unao watu wengi wa kuwaalika, lakini umeona umuhimu kutualika sisi tuliohudhuria hapa. Tunakushukuru sana, sio kazi ndogo sana. Jambo la pili, nimepata kumsikia mwanafalsafa mmoja anasema katika maisha ya dunia yalivyo, ukimaliza nukta mbili za ziaria mambo yaliyopita hayawezi kurudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo muda ambao tumekaa hapa tukasubiri kwa ajili ya iftari ya Asaa Simba, maana yake kwenye maisha yetu hautorudi tena mpaka tunakwenda kaburini. Ni thamani iliyoje kwa ndugu Asaa Simba kumpa muda wetu wa kifurushi cha kuishi duniani. Sisi tumethamini mchango wako, tumethamini umuhimu wa kualikwa, lakini pia tunatambua Asaa Simba ni katika watu wachache kwenye kata hii ya Vingunguti. Unaweza ukaalikwa kwake ukala, usipigwe picha na kesho usitangazwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe moyo mkubwa sana ndugu Asaa Simba. Wengine wamekuwa wakitualika kesho kutwa, umekula pilau langu, umekula hiki, umekula hiki, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunakushukuru na moyo huu uendelee. Na mimi niwakumbushe wenzangu, mimi ni miongoni mwa vijana ambao tupo hapa miaka mingi sana kwenye kata ya Vingunguti. Mwaka 2005, wale ambao wamfahamu Asaa Simba wakati anagombea udiwani, mimi nilikuwa meneja kampeni wa mtu anayegombea naye, lakini Asaa Simba hakuangalia, amenialika. Musa Kasim nimemuona pale, yeye ndio alikuwa katibu wetu, lakini ndio mpishi wa futari hii. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika mambo ya msingi yanayohusu jamii yetu hatuangalia Asaa Simba ni Simba na mie Mtutuma ni Yanga, tunaiangalia jamii na maisha.